Mambo ni kama imeanza kuchemkia watu wa Keumbu.
Goons za Keumbu. Nyinyi watu wa Keumbu, nyinyi ni magoons. Na tulisema hizo mandizi na hizo miwa zenu na hizo avocado zenu na virango ati yote hatununui. Mtanunua peke yenu, mtajiuzia, alafu mtakula peke yenu. By the way, who dare you? Wakati unachukua mawe na wewe ni mama mkongwe namna hivi, monginomo nene namna hivi, unabeba mawe unarusa, unasema leta ingine kupiga watu wa wenyewe. Lakini saa hizi mtu wako mmoja ni kwa sababu yenu watu wa Keumbu. Lakini anyway, tutawasamea kwa sababu Biblia inasema ya kwamba adui yako msamee mara 77. Mimi sina ubaya, lakini maandishi hapo Keumbu na tutanunua hapo Gianjera, Keroka na pale Jebirate. Hapo ndio tutanunua. Kama jana nimepita hapo na nimeenda nimenunua pale Gianjera. Ni inaitwa Gianjera kwa ni Gianjera hapo. Nikamalizia pale Jebirate. Kwa hivyo hapo Keumbu nayo hakuna kusimama, ni kupita mbio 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 mbaya.
Simamisha gari watu wanunue ndizi.
Toa ufala hapa, nyinyi goons.
Jambo.
Jambo.
Leo mkimbi.
Eh?
Leo mkimbia ama ile siku mlikimbia mkaua watu, sasa leo hii ni Keumbu, watu mmesimama namna hii hamkimbii.
Ya ile siku siilisha.
Eh?
Ya ile siku ilisha tu promote.
Eh, mlikimbia sana mkaua watu.
Tumepunguza bei.
Eh?
Tumepunguza bei.
Mmepunguza bei.
Tunakuja kwa mwendo wa taratibu na aste aste, usiseme tunakimbia tunakukimbia.
Labda nikule Bomet, nikule Keroka ama nikule Kijauri.
Na vile tumekuja mwendo wa aste aste hivi.
Keumbu kuleni ile mawe mlirusha. Sawa sawa.
Lakini hatukuwa wote.
Eh, enda muuzie yule mwenye aliwatuma.
Sasa unajua makosa mnatupunish tuna makosa yenye hatukufanya sisi.
Wewe kwanza nilikuona.
Eh?
Si nilikuona? Si nilikuona ama sasa keep distance. Weka nini? Quarantine. Hiyo space hapa sisi hatutaki kukaribiwa na watu wa Keumbu.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So right now Wakenya kitu wenye wameamua, like they are going to deal with people, goons, kila kitu. They are going like yani, we are dealing with you on a personal, si ati tunangoja nini ama nini. So kuna hii market inaitwa Keumbu. So after Sifuna went to visit Kisii, wakipita through hapo mazee, they were attacked mazee with mawe nini nini. Alafu kulikuwa na videos going on, trending ya even wamamas, the people, these people were just those people that were selling along the road. Hiyo ni barabara tu ya kwenda ukitravel, like ukipita huko lazima upite kwa hiyo barabara. So this is a place that people have been visiting most of the time, na wakipita hapo wananunua vitu. Trust me, Kenyans wameamua wakasema those people are goons that always sells there and they are not going to support their businesses. They are not going to support. So Wakenya wanapita hapo tu, wanapita tu hapo, wanapita tu hapo. This inaitwa Kenya. Eh? Kenya. There's not yani like okay, mlituchapia kina Sifuna. Now we are going to pass here, we are not going to buy your goods, we are going to deal with you. Venye mlikuwa mnataka for us to deal with you. It is called Kenya. No, like no, there is no country like Kenya. Like there is no fear. They will pass there, they will not buy your goods. Fanyeni venye mnataka sasa. Rusheni mawe venye mlikuwa mnarusha. It's crazy manzi. And there is even some videos trending. Watch them, then you'll come back and tell me more. Don't forget to support the channel.
Wewe mzee.
Yes.
Namna gani bana?
Mzuri sana.
Haya hapa una ndizi nzuri eh?
Smart sana.
Ah, hizi ziko best. Hizi ziko best. Unauzaje hizi?
Hii hela ngapi bwana? 300.
Kwani hizi ndio umeamkia bwana?
Sisi ndio customer wa kwanza eh?
Na ndizi?
Ndizi ni 10 10.
Ah, 10 10 sema. Hauna miwa?
Miwa sina, watu wamekataa kununua kutoka asubuhi.
Watoto wamekataa kununua vitu kutoka asubuhi?
Mm.
Kwa nini? Kwani hapa ni wapi?
Keumbu.
Hapa ni?
Keumbu.
Hapa ndio Keumbu?
Eh.
Ah, hapana. Hapana. Ninyi mlifukuza watu huko, rudisha vitu zako. Ah, hapana. Keumbu hatuchukui vitu. Keumbu mlifanyia watu vibaya.
Mkule.
Hizo kuleni nyinyi wenyewe.
Mkule wenyewe hizo.
Ah, hapana, hapana. Hiyo hatuwezi kubali hiyo maneno. Keumbu we reject. Keumbu haiwezi bwana.
One term.
Watu wangu, mnajua ni nini inafanyika kule Kisii? Si unajua sasa hiyo siku ya Linda rally ya Linda Mwananchi, hawa watu, huyo mbunge wa hapo hivyo, huyo mwenye anapeanga watu pesa, huyo mbunge huyo alilipa watu hapo pale Keumbu. Keumbu ni market fulani ati inauzwanga mandizi na mamiwa. Wakapiga magari ya kina Sifuna mamawe, alafu wakafanya makosa, wakaua mtu mmoja, wakaua kijana mmoja wa Kisii pale, ni mfuasi mkubwa sana.
Wa Linda Mwananchi. Sasa Wakenya wote wanasimamanga hapo wakinunua miwa, mandizi. Hapo ndio inakuanga soko kubwa ya miwa na ndizi. Lakini Wakenya wamesema sasa wamereject Keumbu, wamereject kununua vitu pale, wamesema kwamba mbunge wao anunue hizo vitu zao. Sasa nimeona wanabiashara fulani wachache wanaandamana, wanasema kweli Wakenya sio sisi, sijui nini, lakini watu wamesema kwa sababu mliuia mtu hapo, tununue hizo vitu zenu tena. Mbunge wenu huyo Jazada sijui Zaheer akuje anunue hizo vitu, na tuna reject, we are rejecting that market. Mutakufa njaa. Sio mbunge wenu aliwapatia 500 500 hiyo siku elfu elfu, mkapiga kelele, mkaua mtu. Sasa hatuendi kununua hiyo soko. Mkule hizo ndizi zenu, mkule hizo miwa zenu, ndio mjue kwamba what you did, you did very wrong. Guys, reject Keumbu.
What goes around comes back around. Treat others how you'd want to be treated. Because watu wa Kisii, nyinyi wenye mlitupa mamayo, what nonsense was that? Mulikubali umbwakni, uduanzi. Sasa ona.
Trading activities in Keumbu Market in Kisii County have been paralyzed for 4 days now, following an alleged online boycott against the traders in the market. This response by the residents in Keumbu has been linked to the violence witnessed on Friday during the Mwananchi tour in Kisii.
And that's what you get. And may we continue boycotting these people's businesses. And then here's another one. Oh, Gachagua, you know what? Honestly, just shut up. This is not your docket. There is so much insecurity in this country. We have goons rampaging around everywhere. Your own people over here in uniform doing whatever they want to do. Walikuwa nao Kisii. Oh, wait, hold on. Hold on. So is your plot trying to make Gachagua a security threat in this country? Because it seems that's what you're trying to put out there, rather than do your job. Speaking of, Cherangani Cherargei over here came and said the fact that Murkomen is one who brings goons. He said it.
I hope the police and DCI will be able to arrest each and everybody who tried to attack Linda Mwananchi in Keumbu. Because when I saw police there and I saw goons working around with jembe sticks, I was, what is this? Does it mean we have surrendered our security? The reason is because the Minister of Interior is busy doing politics. And
throwing each other under the bus. I love it.
Keumbu kulilia makastoma warudi kununua vitu kutoka kwao after ile upuzi walipull is one of the most satisfactory things nimeona bwana. Niliona kwa news pale wanalilia macustomers, oh hata kuwa serious, oh warudi kununua vitu kutoka kwao, oh vitu zimeanza kwenda vibaya, as in it was never that serious, walilipwa tu. And I'm like, oh, kumbe, oh, so ndo mmeanza kuunderstand that kuna na consequences. As in initially ilikuwa inaonekana ni kama tu wasa wana create content over there, but now people are actually not buying from them. Sasa wameenda kwa TV kulilia macustomers. Ai, beautiful, beautiful things, man. And you know, thing is, you can boycott people, by the way. You can boycott biashara za mapolitician. You can boycott anybody, by the way. Lakini nyinyi mnalenga tu kuanga tu na watu wenye wanawanyanyasa. Sasa ona, mumeonyesha what you can actually do. You can actually, let me tell you, ai, consequences. Wacha wafeel. Wacha watu wakatae kabisa kununua kutoka kwao.
Jina ni Frida Onduso, I am the Secretary General for the National Youth League ya Linda Mwananchi. Nimekuja hapa na hawa wenzangu. Tumetumwa hapa na Omwami mwenyewe Edwin Sifuna. Tumetumwa hapa na Onyonka. Tumetumwa hapa na Mheshimiwa Gisairo, tumetumwa hapa na Babu kwa sababu tumetumwa hapa na Mheshimiwa Kibagendi, na wametutuma hapa kutoka Linda Mwananchi tuambie watu wa Keumbu message moja. Viongozi wetu wamewasamehe. Maraga gari yake ilipasuliwa, wengine walienda wakiwa na majeraha. Wametuambia sisi kama Linda Mwananchi tunalinda wale ambao wanatuamini na wale pia hawatuamini.
Wananchi power. Asante. Mimi ndiye Don. Mimi natoka pale Kisii ya Kati, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kisii. Mimi ni kijana kutoka Kisii ambaye nimekasirika sana na tuliumia vibaya jinsi mambo yalifanyika Keumbu. Hawa traders wa Keumbu hawa ni wazazi wetu na ni ndugu zetu. Sisi tumekuja hapa, tulikuwa tunaenda matanga, tukasema lazima tufike kwa scene, tufanye maombi, tununue bidhaa, tuelekee pale tumuomboleze ndugu yetu. Lakini jambo la maana la msingi, tupendane, tukue na undugu, tu maintain amani. Linda Mwananchi, peace, peace.
That actually should teach you something. Next time, before you get money from a politician ndio uende uattack mwenzako, think mara mbili. Tumia akili mara mbili. Be sober bwana. Be sober. Because at the end of the day, I'm very sure that MP Still bado ako sawa, is eating kwa nyumba, is paying school fees, is doing all his business kama kawaida. But sasa wewe kama mwananchi mwenye ulipatiwa 200, ulipatiwa 500, ulipatiwa thao, ukaenda kurusha mawe, I'm very sure hiyo pesa ishaisha. Now the problems comes to you. Well, people have now boycotted your businesses, they don't want to buy anything from you, and you unategemea watu wenye wanapita hapo, unategemea those people, and now you are so don't just engage in politics if you're not even supposed to engage in politics. Don't take stones unnecessarily. Yeah? Now see what you are going passing through. See what you're passing through. It's crazy, man. It's crazy. Yeah? It's crazy. But guys, you'll know if you want to, if you pass there, you'll know if you have forgiven them. Kama tuwapatie time kidogo ndo next time iwe funzo kwa wenye tabia kama hizo. Yeah? It's crazy. Be careful bana. Don't just do things. Stay guided. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. See you in the next video.